Kila msimu Azam FC ni miongoni mwa timu ambazo huwa zinazungumzwa kusajili vizuri sana, lakini mwisho wa siku mambo yanakwenda tofauti. Tunaona muda mwingine anatokea anabadilishwa benchi la ufundi, japo Azam FC ni miongoni mwa timu ambazo pia zinasifiwa sana kuvumilia sana benchi la ufundi, mpaka ukiona siku wameondoa basi unaona kuna kitu pengine wameona hapa mambo kidogo haendi vizuri.
Kwanza mimi nirekebishe hapo. Sisi benchi la ufundi sisi hatuvumilii sana. Sisi tuna, yani kwa sababu tunasajili vizuri na tunaipatia timu kile ambacho kinatakiwa kipewe kwa timu kushinda. So kinachobakia hapo ni kwenye benchi la ufundi. Na kama hatujapata haya matokeo tunaanza na benchi la ufundi. Yani jibu la swali la mtu wa kwanza kuulizwa anakuwa anasimamia ufundi. Kama jibu lake linakuwa halijaeleweka basi tunaambia asante. Kwa hiyo swala kusifiwa kwamba sisi tunavumilia benchi la ufundi, hapana, sisi hatuvumilii benchi la ufundi. Ikitokea mwalimu ameendelea ni kwamba kazi yake imemlinda. Unaona ile, kwa hivyo. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza, lakini jambo la pili ni kwamba yes, tunasajili vizuri sana sisi huwa tunapata wachezaji wazuri, hata makocha tunakuwa nao wazuri. Lakini kwa nini makocha na wale wachezaji wazuri hawajafikia kutupa kile ambacho tunakitaka? Kwa sababu moja, tunaoshindana nao ni bora kuliko sisi.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.